Kwa sasa ligi ya Serie A Italia Premier League, kuna bwana mdogo anaitwa Nico Paz. Nico Paz ni mchezaji anacheza katika klabu ya Como, na huyu mchezaji ana umri wa miaka 20, ni mchezaji bado mdogo sana, lakini Tottenham Hotspur walikuwa wapo tayari kumchukua bwana mdogo huyu kutoka Como kwa paundi milioni 70. Hebu cheki kwa muda mfupi ambao alichezea Como, lakini Tottenham Hotspur walikuwa tayari kumchukua huyu bwana mdogo kwa paundi milioni 70, lakini klabu ya Como imekataa usajili huo. Na sio kukataa tu, kwa sababu imekataa. Kwa nini imekataa? Kwa sababu nyuma yake kuna klabu ambayo imemkuza huyu Nico Paz. Nico Paz, kumbuka, kabla ya kwenda Como alikuwa Real Madrid Castilla. Alikuwa Real Madrid Castilla, na baada hapo alipandisha katika timu ya kubwa, lakini kwa wakati huo mwaka mmoja nyuma alikuwa na umri ambao klabu ya Real Madrid imeona kabisa ana kiwango bora, lakini pia tunaweza tukaa nao katika msimu wa La Liga alafu asipate namba. Kwa maana hiyo, kuto kupoteza kiwango chake bora, wameamua kumpa klabu ya Como. Sasa klabu ya Como imepewa kwa masharti yake imepewa kwa sharti la buying back clause. Buying back clause ni aina ya usajili ambao Florentino Perez anatumia sana, ni anatumia akili sana katika sajili zake nyingi na katika mauzo ya wachezaji anatumia akili sana. Buying back clause ni usajili ambaye unakufunga wewe klabu kwa namna moja na namna nyingine. Unaweza ukamtumia mchezaji akawa vizuri bora na akatakwa na klabu nyingine kwa pesa kubwa tu, lakini isiwezekane kumuuza kutokana na aina huu ya usajili ya buying back clause. Buying back clause kipindi kile Como walivyomchukua Nico Paz, walimchukua kwa masharti, yani dau lake halijawekwa wazi, lakini kwa Real Madrid wamewapa nafasi ya Como kumchukua huyo, na mara nyingi huwa unapewa mchezaji anawezekana akawa na thamani kubwa, lakini ukapewa kwa thamani ndogo kutokana na muda uliopo katika klabu yake na uwezekano wa kupata namba. Lakini pia klabu yake inaamini kuwa huu mchezaji ni bora. Tofauti ni kwamba inawezekana kuna wenzake pia pale kuna wakubwa zaidi. Kwa hiyo walitoa kipengele cha buying back clause Real Madrid kwamba wakitaka kumnunua wanamnunua kwa pesa wanaohitaji wao. Yaani nakupa mimi mchezaji afu nakwambia mimi mchezaji huu nakupa, kwa mfano nakwambia mimi nakupa mchezaji kwa paundi milioni 1, anacheza kwako, anacheza hata akiuasha vipi, lakini mimi nikitaka kumnunua nitamnunua kwa paundi milioni 15 au kwa paundi milioni 10. Yaani haiwi hasara, lakini kwa kutokana na wewe kile yule mchezaji kuonesha kiwango kikubwa, unahisi kama unapata hasara, yaani kama unaingiwa na kinyongo, lakini ndio sheria ya buying back clause. Na huaga hii sheria inakuwa na muda, yaani kwamba ndani ya miaka hii mitatu nikitaka kumnunua hata awe na thamani ya milioni 200 paundi, ila mimi nitamchukua kwa paundi milioni 30, ila mimi nitauchukua kwa paundi milioni 10. Lakini muda ule wewe ulivyopewa kwa paundi milioni 1 au milioni 2 ulihisi kama yani hiyo pesa nyingi, kumbe wao wamekupa kutokana na wao matumizi ya mchezaji inaonekana sio kwa pesa, sio thamani ya pesa yake hiyo, ila wamekupa. Kwa hiyo Como walimchukua yule mchezaji kwa pesa ambayo haijawekwa wazi sana, lakini nikwambia sasa buying back clause ya Real Madrid, buying back clause ya Real Madrid paundi milioni 10, paundi milioni 10. Na buying back clause ya na huaga hii mikataba ya buying back clause inapewa muda, yani inapewa muda, inapewa muda wa kuisha. Na buying back clause ya Real Madrid inaisha 2026, yani wana nafasi ya kumchukua Nico Paz mpaka 2026. Nico Paz anaweza kuchukua na Real Madrid. Ukiisha mwaka huo basi buying back clause inafungwa na Como anaweza kumuuza klabu yoyote kwa uhuru. Lakini sasa hivi Real Madrid kinacho na inawezekana kuwa Real Madrid ndio maana Como hajamuuza kwenda Tottenham Hotspur, pengine waliambiwa na Real Madrid kwamba huo mchezaji muda wote anabaki Real Madrid, anarudi Real Madrid kuanzia sasa, na ndio maana wao Como walikataa ofa ya Tottenham Hotspur. Kwa akili ya kawaida, klabu kama ya Como kuacha pauni milioni 70 ambayo unaweza kupata wachezaji wengi wazuri, wasingeweza kuacha, lakini wameacha tena kwa jeuri kabisa, kwa sababu nyuma yake kuna klabu kubwa ambaye ilimtoa yule mchezaji, na wamefanya hivyo kwa heshima kubwa, kwa sababu kuna siku Como au kuna leo na kesho akapata wachezaji wengi tu kutoka Real Madrid, alafu akagomewa kupewa kwa sababu ya ujeuri wao. Kwa hiyo Nicolas Paz muda wote anaweza karudi Real Madrid, na wakitaka kumuuza basi iwe kwa ridhaa ya Real Madrid, basi mnaweza nikamuuza. Hiyo ndio sheria mojawapo ya usajili ya buying back clause. Zipo sheria nyingi za mauzo ya wasajili, mauzo ya usajili ya wachezaji. Kwa bahati mbaya sisi Tanzania hatuna system hizo, au sisi hatutumii system hizo. Kuna sheria inaitwa obligation. Obligation ni sheria ambaye katika usajili ni mimi nakupa mchezaji lakini lazima msimu ujao utamnunua. Hiyo nitaelezea na nitatoa mifano baadhi ya wachezaji ambao walienda kwa sheria ya obligation, lakini kwa leo itosheke na hiyo sheria ya buying back clause. Nikumbushe tu hii ni Asham TZ YouTube online channel. Kama bado hujasubscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata channel, wa kwanza kupata habari zetu pale tu tunapoposti. Pia ukiwa na kipindi chochote, pia ukiwa na tangazo lolote, kwa mawasiliano zaidi tafute katika mitandao yetu ya kijamii Facebook Asham TZ, TikTok Asham TZ na Instagram Asham TZ. Asham TZ, always we available.